Sipoongoza ni heri. Kuna marika tofauti.
Kwa nini wafanyabiashara wanapata sana hasara siku hizi?
Sisi wafanyabiashara wanajua huko ngazi za husika huko, lakini sisi tulishaongea kimtazamo. Kwa hiyo kuna maswali ya kimtazamo na ya kiuhalisia. Kwa hiyo tufate ya kiuhalisia, tusifate ya kimtazamo.
Kiuhalisia inakuwaje?
Kiuhalisia ina maana kwamba ni ule utaratibu uliowekwa kisheria kabisa, na huu ni kimtazamo wetu. Kwa hiyo maneno tunaongea saa nyingine yanaweza awe ndio au sivyo. Kwa hiyo yachukuliwe tu hivyo kwamba kama amejadiliwa akafika hapa, kesho anaweza akaenda akawa ya uhalisia. Kwa hiyo mijadala lazima inaanzia kwa mazingira tofauti.
Wanakosea wapi?
Mahali gani pa wanakokosea mfano?
Wanakosea wapi mpaka hasara zinatokea katika biashara?
Kwa ujumla kwenye misemo ya wazee wetu walisema sio faida tu, pia na hasara. Kwa hiyo hasara iliwekewa pia. Kwa hiyo neno pia ina maana kwamba hasara inaweza ikatokea, lakini si kwa kulazimisha hasara ile itokee. Itokee, hebu malizia. Yaani si kwa kulazimisha hasara itokee, bali itokee. Hata mbona tuko wote? Hapana, sio faida. Kwa bahati mbaya kwamba labda umeenda gari limeanguka ukapata hasara, umeenda ukatokea labda hivi vile vitu vikapotea. Kwa hiyo hizo ni moja ya hasara ambazo zinaeleweka. Ndio maana hata ukaambiwa kwamba ukipata hasara nenda kwa utaratibu huu, unaweza ulipwe au usilipwe. Kwa hiyo au uweze kulipa au usilipwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo hujitokeza. Sisi tunaongelea ukwepaji wa kodi. Asilimia nyingi ya wafanyabiashara wakubwa,
Unazungumziaje biashara wewe huna biashara?
wafanyabiashara wakubwa. Wao unajua miaka niliyoanza mpaka nikafika hapa kwamba najua mambo mangapi kwa wafanyabiashara.
Wanasema biashara nyingi za mjini zinategemea ushirikina.
Sasa biashara za ushirikina ili zinaingia kiimani. Kwa hiyo imani tuliambiwa ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo neno taraji liko mbele, haliko nyuma. Kwa hiyo nyuma unaelewa kwamba nilifanya biashara hivi nikakwama, lakini huko taraji ya mbele huwezi kuweka, kwa sababu taraji utakutana nayo huko utakapoenda. Kama ukipata utasema nilivyoenda kwa mganga nimepata, lakini kama umekosa utasema mganga yule ni mbaya, si ndio?